Tukio gani ambalo huwezi kulisahau ambalo limekutokea wewe ndani ya klabu ya Yanga?
Kwa tukio ambalo limenitokea mimi ndani ya klabu ya Yanga, ilikuwa dabi moja hivi ya Kariakoo. Sisi tuna kamati yetu fulani hivi ambayo unajua vilabu hivi vya Kariakoo ambavyo inapoelekea dabi ya Kariakoo kuna masuala tofauti tofauti yanatokeaga kwenye uongozi, afu na sisi pia kama wanachama tunakuwa tuna mambo yetu ambayo kiudogo nyenyewe mnaelewa, unajua. Mimi nililazimika kulala sehemu ambayo watu wanahifadhiwa, ni sehemu ambayo watu wanahifadhiwa wakiwa wamefariki. Kwa hiyo hilo tukio sitokuja kulisahau mpaka naingia kaburini. Nililazimika kulala sehemu ambayo maiti inahifadhiwa kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi. Tena nikiwa nimelala juu ya hilo kitu ambacho nakwambia, yani tuseme tu juu ya kaburi, kuanzia ya usiku mpaka asubuhi, ili mradi Dar es Salaam Young Africans iweze kupata ushindi. Kwa hiyo kitu ambacho sitoweza kusahau kwenye maisha yangu ni hilo swala ambalo nakwambia.
Sasa tukumbushe, ilikuwa ni mechi gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni sio dabi ya zamani sana, ni dabi tu ambayo hapa juzi Simba tumetoka kumpasua mbili ya Ngao ya Jamii, ambayo Fiston Mayele anakuja anachomoa na tunapindua meza mara mbili mfululizo.
Mnatetema mara mbili.
Kwa hiyo hiyo ndo dabi ambayo ilipelekea hivyo, na siwezi kukwambia ni issue kubwa sana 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 sana.
Tuibie kidogo za ndani, mlivyoenda kuchungulia ilikuwaje hii?
Yaani kutokana na mtaalamu wetu ambaye tunakuaga kidogo anatupa mazingira mawili matatu inapoelekea kwenye game kubwa kama hii. Na hii sio kwa upande wetu tu, hata upande wao huaga tunakutana nao wa sehemu mbalimbali sana huko kwenye vilinge tofauti tofauti. Lakini zetu alituambia kwamba katika kuelekea game hiyo tutakuja kupata goli kipindi cha kwanza, sisi ndo tutakuwa tunaongoza goli. Kwa hiyo tulivyokuja kupigwa lile goli uwanjani kipindi cha pili hicho hicho Fiston Mayele tunaweza kupindua meza. Kiukweli sitokuja kusahau hiyo issue ambayo nakwambia.
Sasa baada ya matokeo ilikuwaje sasa, shamla shamla shangwe, yani ilikuwaje kuwaje sasa kurudi nyumbani?
Yaani nilirudi nyumbani kwanza, ile kwamba matokeo baada ya kupata ule ushindi, kwanza sikurudi nyumbani moja kwa moja, niliwachukua rafiki zangu, kuna mahali tulienda tulimwagilia sana moyo kwa furaha jinsi siku hiyo ambayo tumepata, sababu nakumbuka ile game wao walikuwa wametamba sana kwamba sisi watatupiga pale, kikosi cha wao kizuri, kwamba wao wamesajili watu wenyewe kama hivyo mnavyowaona wanahangaika hangaika tu, hakuna chochote wanachokifanya. Kwa hiyo tulienda na washikaji zangu tulifurahi sana sana, na unavyojua kwamba kwenye hii mechi inapokuja ukashinda upande wako, wago unakuwa na furaha zaidi ya maelezo, hasa kwa sisi mashabiki ambao tumekunywa damu ya klabu ya Yanga.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.